Ila ni hatari sana kwa Mbarikiwa Mwakipesile kuingia ndani, lakini tunayo furaha sana kwa sababu ameenda kuhubiri Injili kule magerezani, lakini akitoka
Akitoka
Rais unalo, akitoka waziri unayo, akitoka wabunge mnayo, akitoka
Kitinko unalo.
Kitinko sijui nani Kitinko akitoka mi nakwambia hivi, mjipange.
Mjipange.
Kwa sababu gani? Sio masikini tu na watu wa hali ya chini ndio wahubiriwe Injili, au watu wakubwa wakubwa na wenye vyeo hawatakiwi wenyewe kuhubiriwa Injili.
Hadi rais,
Wanatakiwa watu wote tuhubiriwe Injili, hadi spika wa bunge lazima ahubiriwe Injili.
hadi spika ya bunge.
Hiyo ndio Injili. Kama umekosea, waeleze ukweli umekosea. Sasa unaogopaje? Eti wewe umekosea, unaogopaje kueleza kwamba umekosea? Eti tunasema kwamba eti usichokonoe serikali. Jamani, jamani, usichokonoe serikali kweli? Wanasemaje? Wanasema kwamba ti nini? Ti wanasema ti
Ti sheria bila shuruti.
Hapana, itii mamlaka. Wanasema itii mamlaka.
Tiini mamlaka iliyowekwa.
Sasa tutii vipi kama inapingana na Biblia? Swala la bandari inapigiwa kelele kila mahali, kila mahali, lakini sasa watu wasiongee, watu kaishapigwa ndani. Hebu ngoja hapo kwanza nipoze nicheke. Usiguse habari za Masai kule. Kuna watu tunaona mitandaoni wanaumia umia kule Masai. Sasa usiguse kule, ya lazima upigwe ndani, unapigwa ndani kwanza na maafande wanakamata, piga ndani. Ngoja hapo kwanza nicheke. Usiimbe habari yule kuna binti aliimba mnatuona nyani tu, mnatuona nyani tu, yakakamata yakapiga ndani. Ngoja hapo kwanza nicheke. Sasa kama hamtuoni nyani, lile topic, kuna topic fulani hivi la history linasema kwamba, linasemaje? Unasema binadamu alitokana na nyani.
Binadamu alitokana na nyani.
Sasa simlifute hilo wazungu wametuletea eti kwamba binadamu tunatokana na nyani. Ngoja hapo kwanza nicheke. Haya, kwa elini. Haya mambo mengi nisiongee sana, nisije nikapigwa ndani. Nisiongee afadhali.